Idara ya Uhamiaji imewataka raia wa kigeni wote waliopo hapa nchini kufuata taratibu za kuomba uraia na kuacha kuishi kinyume na utaratibu kwa kisingizio cha kuwa na ndugu, kwani Tanzania bado haijaanza kutambua uraia wa nchi mbili. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi anasimulia zaidi.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji hapa nchini Dr. Anna Makakala amesema hayo kufuatia kuwepo kwa baadhi ya watu wanaoingia na kuishi hapa nchini kinyume na utaratibu, huku wakiwa na uraia wa nchi nyingine, lakini matumaini yao makubwa ni kupata uraia wa Tanzania.
Kuna walowezi ambao wamekaa muda mrefu, tunaendelea kuwaandikisha na kuweza kuwa kama wale ambao watataka uraia, basi kuna taratibu na sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa ili waweze kupata uraia. Lakini kwa Tanzania hatuna uraia pacha.
Licha ya kutoa kauli hiyo, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesisitiza swala la maadili katika watumishi wa idara hiyo,
kwamba watu kufanya kazi kwa taratibu na swala la rushwa, kuweka mazingira ambayo ni mazuri kwa mgeni kuingia, mfanyabiashara kuingia na kuona Tanzania ni sehemu sahihi ya kufanya biashara, kutembelea au kufanya utalii.
Hata hivyo, Dr. Anna Makakala akasema kama wahamiaji haramu watavumiliwa pamoja na wale watakaosaidia kuingia hapa nchini.
Lakini tunaendelea kutoa elimu kwa umma na pia tunawasisitiza wananchi, kuna adhabu kali sana kwa watu wote ambao watakutwa wanajihusisha na biashara haramu ya binadamu. Aidha watafungwa jela miaka 20 au pia adhabu kali sana ya fine.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amemwomba Dr. Anna Makakala idara yake kusaidia katika kuwatambua Tanzania pale muda utakapowadia ili huduma za serikali zifanyike kwa ukamilifu kwa watu hao.
The nature ya kudetermine who is a citizen, who is not. Hiyo kusema kweli sisi hatuingilii, hiyo ni wewe na watu wako. Alafu kuna Rukubi issue za land, wao technically wameshamaliza. Kwa hiyo issue kubwa hapa ni wewe tukakae kule to determine kwamba hawa ni wahuku, hawa ni wahuku, na sio zoezi dogo wala sio zoezi la wiki moja.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala ametembelea vituo mbalimbali katika wilaya za Bunda, Butiama, Tarime pamoja na Rorya. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.